Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba viti vijae hivi.
I want these seats to be filled.
Ya, nilikuwa namwambia ya Nova hapa
I was talking to Nova.
kwamba mimi sitaki kutumia maiki.
I don't want to use microphone.
Akasema usipotumia maiki itabidi utumie nguvu zaidi.
And I said, if you will not use microphone, you will have to use a lot of energy.
Ya, nami nikasema na mimi napenda kutumia nguvu zaidi,
And I said I like using a lot of energy.
maana hii kazi huwa inahitaji nguvu kweli,
Because this kind of job needs a lot of energy.
na sina safari ya kutokutumia nguvu.
And I don't have any journey that I'm not supposed to use energy.
Ya Mungu anasema kwa nguvu zako zote,
God said, by all of your might,
ya kwa akili zako zote, ya kwa roho yako yote, ya umpende Mungu wako.
all of your mind, all of your spirit, you should love your God.
Sasa hilo liko ndani yangu sana.
That is very deep in my heart.
Ya ninapoongea mambo haya, ya napenda kuyaongea kwa moyo wangu kabisa.
When I talk about these things, I want to speak with all of my heart.
Naomba namuomba Bishop Donald
I will ask Bishop Donald
na mke wake pia.
and his wife.
Ya miaka za iliyopita,
A few years ago,
ya tulialikwa
we were invited
ya kwenye kongamano.
in a certain crusade.
Ya walikuwepo wa Kenya, walikuwepo wa Tanzania, ya na watu wa mataifa mengine.
They were Kenyan people, they were Tanzanian people, and many, many other nations.
Ya wa Tanzania ilikuwa mimi,
From Tanzania was me,
ya na mwingine alikuwa Donald pia.
and another one was Donald.
Ya walikuwepo wa Kenya pia, kama ilivyo siku ya leo pia.
They were Kenyan people. Like this day,
Ya sasa kwa njia hiyo
in that way,
hata leo inafanana ya na ile siku
even today, it looks like that day,
ambayo tulikuwa.
the way it was.
Ya nikaa kama ulivyokaa hivyo.
I was sitting just like the way you are sitting.
Ya sasa Donald alipoanza kuhubiri,
When Donald started to preach, when I heard,
ya nilipomsikia, ya moyo wangu ukaamini.
my heart believed.
Baada ya kuamini, ya sijaachana na Donald toka siku hiyo.
After believing, we never went apart since that day.
Ya ilikuwa ni mara moja tumekutana,
It was only once we met.
ila haikuishia vile.
But it didn't end the same.
Akaja Tuangoma, akaja Mwasonga, akaenda Tundwi, akaenda Buyuni.
He came to Tuangoma, he came to Mwasongwa, he went to Tundwi, he went to Buyuni,
Ya hata mwezi uliopita ya alikuwa China, ya nami nilikuwa China, ya na bado tunatembea.
and last month he was in China, and he was also China, and we are keep on going.
Hata ulivyokaa hapo,
Even the way you are sitting like this, I don't know how you are sitting.
ya sijui umekaaje, ya na sijui unabebaje pia.
I don't know how you carrying these things.
Yeye Mungu hana mazoezi, hanaga mazoezi, hanaga rehearsal.
God, He doesn't have exercise. He doesn't have rehearsal.
Yeye akitokea ya huwa anakamilisha.
When he appears, he just complete.
Sasa inategemea wewe umekaaje.
It depends on how you are sitting.
Ya unaweza ukakaa kama mazoezi,
You can just be here in an exercise way,
ila Mungu akae hivyo.
but God doesn't sit in exercise.
Ya tangu siku hiyo, ya mimi na Donald hatujaachana.
Since that day, me and Donald, we are never went apart.
Ya siku nyingine pia ilitokea, ya nilialikwa Zambia, ya kwenye siku kama hii walikuwepo wa Tanzania, wa Zambia, wa Malawi.
Another place, it happened. I went to Zambia. The day like today, there were Tanzanian people, people from Zambia, people from
Hata siku ya leo Mungu ameiandaa kwa ajili yako.
Even today is prepared for you.
Ila je, wewe umekaaje?
The question is, how are you prepared?
Michael, during praise and worship. During praise and worship, nitafsiria. During praise and worship.
Wakati wa kusifu na kuabudu.
Did you see some people you want to take them to Nairobi?
Umeona watu ambao ungetamani kuwapeleka Nairobi?
Yes, na huyu Nairobi hasa nimeshaanza kuona wakati wanaimba sifa tayari kuna watu naenda nao Nairobi. Ila swali inakuja, je, huyu anayebebwa kwenda Nairobi anajua?
The question is, is that person that is supposed to go to Nairobi, does he know?
Au anaimba imba tu?
Oh, he's just singing. Oh, she's just singing.
Au anacheza cheza tu?
Oh, he's just dancing.
Ila wengine sisi
But other people like me,
huwa hatuchezi chezi tu.
we just don't dance. We're not just jumping.
Haturukiruki tu. Ila tunakamata.
We take over.
Ya Chiana alikuwa anaongea na Donald.
Chiana, he was talking to Donald.
Ya Donald akaanza kumuuliza Chiana.
And Donald started asking Chiana,
Ya unamfahamu Mkandawire?
do you know Mkandawire?
Mkandawire. Chiana said, yes I know.
Chiana akasema, namjua.
Akamjua. Yeah, do you know this guy?
Akasema, unamjua huyu jamaa?
Alipomtajia watu kama watatu, wanne, watano.
When he mentioned 3, 4, 5 people,
Ya Chiana akasema huyu mtu anajua watu wakuu sana nchini mwetu.
he said Donald knows a lot of great people in our nation.
Sasa ukweli sio kwamba anawajua,
The truth is not that Donald knows them,
ila yeye ndio watu wale.
but Donald is for those such people.
Sasa leo Chiana na Donald wakikutana,
So today, Chiana and Donald, when they meet,
ya wakina Mkandawire wanakutana,
and Mkandawire also come and meet, Malawi men come together.
ya Malawi inakutana. Ya wakati Chiana anashangaa,
When Chiana is surprised and amazed
ya we Donald, mbona unajua watu namna hii?
that how did Donald know people like this?
Ya nikamwambia Chiana, ndio maana mimi nimemkamata.
Akasema, that's why I have him.
Ya muulize mwenzako, wewe unakamata nini?
Ask your neighbor, what are you holding?
Ya mjibu matikiti maji.
He's holding watermelons. Welcome, Bishop Donald.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Labda nimpe mama aseme kwanza.
I would give this chance to my wife to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa.
I thank God to be able to be in this place.
Tumefurahi kuwa na nyinyi.
We are happy to have you.
Mungu ametupa tena neema kuwepo.
God gave us grace to be here.
Na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya conference hii.
We thank God for this conference.
Tunaamini kabisa Mungu analo jambo kubwa kwa ajili yetu.
We believe God has a good thing, big thing for us.
Wakati mchungaji Elia alikuwa anaongea hapa, alisema kwa swala la kusikiliza kwamba tuwe tayari kusikia.
When Pastor Elia was talking, he talked about listening and he said we should be ready to hear.
Kwa hiyo tujihadhari tusije tukapitwa na kile kitu ambacho Mungu anataka tusikie.
We should be careful that what God has Also, Bishop Kallinga said about
Ongea kwa swala la unaweza ukafanya jambo usijue unafanya nini.
you can be doing something and you don't know what you are doing.
Wakati tulipokuwa tunakuja nikiwa kwenye gari,
When we were on our way here,
nikakumbushwa lile neno la kwenye Luka wakati Yesu alikaribishwa kwa kina Martha na Mariamu.
I was reminded of this Bible scripture from Luke when Jesus was invited to Martha and Mariam.
Na tunafahamu hiyo habari
We know the story.
kwamba wakati Yesu ameenda pale, Martha alikuwa akishughulika na mambo mengi,
When Jesus went there, Martha was busy with other stuffs.
lakini Mariamu alitulia miguuni pa Yesu akimsikiliza.
But Mariam was sitting in the feet of Jesus and listening.
Kwa hiyo yamkini Martha aliona yale aliyokuwa akiyafanya ni ya maana na ni ya muhimu,
Maybe Martha thought what she was doing was important.
lakini alipitwa na yaliyo ya muhimu.
But there was something more important was Which I think it is important.
Na Mungu akatusaidia tukapate kuwa na ufahamu ili tusipitwe na kile ambacho anataka.
And may God help us to have a good knowledge that what He wants us to know will not pass us by.
Mungu awabariki sana na wapenda.
God bless you.
Ningesema mimi nikamwacha msingeyasikia.
If she would be home now, you would not have heard all this.
Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu,
But I take this opportunity to thank God.
lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya baba mwenye nyumba.
But I will thank for the father of the house.
Na huo ndio utaratibu wa Mungu.
And that's God's protocol.
Lazima tupite langoni.
We should go through the door.
Lazima upite kwenye mlango.
We should go through the door.
Na mlango sio mlango kama ule.
And the door is not the door like that one.
Mlango ndio hii ndio milango.
And this is the door.
Kama tukipata nafasi tutayafafanua vizuri zaidi.
When we have chance, then we will explain it more.
Yes.
Na nikushukuru Bishop kwa kuniongezea rafiki
And I thank you, Bishop, for adding a friend.
katika wale nilikuwa nao. Leo nimeongezewa marafiki watatu,
Today I have more three friends.
wawili kutoka Malawi na mmoja kutoka Kenya.
Two from Malawi and one from Kenya.
Wote hao ni majirani zetu,
All these are our neighbors.
lakini wote tuko katika familia moja, kwa sababu sisi sote ni wana wa Mungu.
But we are all in one family. Because we are all children of God.
Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru uongozi ulio chini ya baba huyu,
But I will take opportunity to thank the leadership under Bishop Kallinga,
bila kumsahau kimsingi
Yeah.
without forgetting basically.
tulipo hapa sasa hivi wote tuko chini ya mwavuli huu,
Yeah.
Yes.
lakini kimsingi tuko nyumbani kwa huyu ndugu.
Exactly.
Hii ni familia yake.
So basically we are all under his umbrella, but another truth is that we are under umbrella of Pastor.
Kwa hiyo
Yes.
tunakushukuru kwa kutukaribisha katika familia yako.
So we thank you for inviting us into your family.
Sisi ndo tunajua kwamba leo kumbe tunakutana.
We know that we are meeting today.
Sisi ndo tunajua hivyo.
This is what we know.
Lakini katika ratiba ya Mungu aliipanga kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
But in God's timetable,
Ndio utaratibu wa Mungu.
He had a plan before the foundation of the world.
Kwa hiyo kama alivyosema, Mungu aliweka utaratibu
Like he said, God had a certain...
namna ya mtu kutoka ndani yake na kutoka nje aonekane
He's having a way of someone from himself and come out to be seen is through speaking.
ni kupitia kusema. Maana unaposema maanake unatoka ndani yako
When you speak, you are getting out of inside of yourself and then you expose yourself.
na kujiweka wazi. Na njia aliyotumia kusafiria ni maneno
And the way he used to travel his words or what you are speaking.
ama usemi. Sasa na aliyetukusanya hapa ni Mungu.
And the one who was gathering us here is God.
Labda niulize watumishi wa Mungu wenzangu. Mimi
Maybe I would ask the servants of God, my fellow servants of God.
bahati nzuri namshukuru Mungu nimeangukia katika kundi la vijana,
I'm glad that I fall in the hands of youth.
lakini nafikiri kwa utaratibu wa kibinadamu nishavuka hapo.
But I think in human protocol,
Ukishafika miaka 60 na kuendelea, wewe sio kijana.
I am no longer youth.
Lakini Mungu amenifanya nionekane ni kijana.
I'm no longer youth, but God was making me to appear like a young one.
Ila na miaka zaidi ya 60. Wewe
I have more than 60 years.
Kwa hiyo namshukuru kwa neema hii ambayo amenipa.
So I thank God for His grace.
Sasa katika kusikia niseme maneno yafuatayo.
So I want to say following words.
Na nilikuwa nimesema ningeanza na hilo, lakini kwa sababu ndugu mwenye nyumba ameanza na kusikia,
So I will start with this because the owner of the house started with hearing.
najua ni session ya Bishop kufundisha,
I know it's a session of Bishop to teach.
lakini naomba tufungue Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili.
But please open Genesis chapter
Exactly.
49 verse 1 and 2.
49, verse 1 and 2. Genesis 49, 1 and 2. Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo
49 mstari wa kwanza na wa pili.
nitasoma Mwanzo 49 mstari
Aha. Naomba usikilize hayo maneno vizuri, ya msingi sana.
Sure.
49:1 na 2.
Aha.
Yakobo akawaita wanawe.
And Jacob called his son.
Aha. Nani huyo?
Yakobo
Yakobo ni nani kwa maneno mengine?
Who is Jacob in the other words?
Maana kama ameita wana, yeye ni nani?
baba.
So
Unaona, amewaita lakini inabidi afanye nini?
Aseme.
Aseme.
He called them, but has to say, why did he call them?
Kwa nini amewaita? Tuendelee.
Kusanyikeni.
Gather together.
Kusanyikeni kama mbiu ilivyopigwa Macedonia, tukusanyike leo,
Like here we announced that
Amen.
na mbiu imefika
Macedonia gather.
Amen.
na sisi tuko hapa.
And we have gathered.
Kwa nini wakusanyike? Nataka tujue kwa nini tumekusanyika. Si lazima tujue kwa nini tumekusanyika.
Exactly.
Ili niwaambie
Ili niwaambie.
So that I can tell you
Waambie nini? Awaambie nini?
yatakayowapata siku za mwisho.
what will happen in the end days.
Kwa hiyo baba ana uwezo kuona yajayo. Yako kule, lakini amepewa uwezo wa kuyaleta hapa, kusema jamani, kuna hiki kinakuja, ili watu wajiandae wawe tayari.
So a father is able to see the coming, the future things, and that's why he has to gather his son so that he can tell him about the things that are coming in the future.
Nani huyo?
Baba.
Who is that? Baba.
Sasa sikiliza mstari unaofuata.
So next scripture.
Kusanyikeni msikie,
Gather
Sikiliza.
so that you can hear.
Kusanyikeni mfanye nini?
msikie
Msikie.
Gather so that you can hear,
Sawa.
enyi wana wa Yakobo.
Aha, enyi wana wa Yakobo.
you children of Jacob.
Alafu
Msikilizeni Israeli baba yenu.
Listen to Israel, your father.
hapo mimi amenichanganya kidogo. Labda Bishop kama bado mimi amenichanganya.
It's a bit confusing. It's confusing.
Yakobo anaita wanao aseme nao, awaambie yajayo,
Jacob is gathering his son so that he can talk to them, to tell him about the future things.
anawaambia sikilizeni.
He's saying, listen.
Lakini katika kusikiliza anasema msikilizeni, sio Yakobo.
In listening, he's not saying anymore, listen to Jacob.
Yakobo amewakusanya tu, lakini katika kusikiliza kuna ambaye wanatakiwa kumsikiliza, yeye awezaye kujua ya kule, asiyefungwa na muda, asiyefungwa na mahali.
He's saying, listen to Israel. Jacob was not only gathering them, but in listening, you listen. So in listening, you listen to the one who,
Yakobo alikuwa anafungwa ama ana mipaka ya muda na mahali, lakini kuna ambaye hana mipaka hiyo.
Jacob has a boundary, but Israel doesn't have a boundary. The one who doesn't have a boundary.
Ni nani huyo?
Israel.
That's Israel.
Sasa Israeli ni nani?
Who is Israel?
Kuna watu wawili hapa.
Are there two people there?
Sasa na wewe leo umekuja kumsikia nani?
Who did you come to hear?
Umekuja kumsikia Nixon
Yeah.
Did you come to hear Nixon?
au umekuja kumsikia baba yako?
Yeah.
Or you came to hear your father?
Wangapi wanamuita Bishop Nixon baba yao?
How many people are calling Nixon as a father?
Sasa mimi ninachojua Deborah na Dorcas ndio watoto wake.
But I know
Ninyi mmeingiaje huko?
that Deborah and Dorcas are the children of Bishop. Who are you?
Mmeingiaje huko?
How did you come in and become his children?
Hebu nisaidie bwana Kevin.
Can you help me? Kenneth.
Si ndio? Lakini sasa katika yeye amewakusanya, lakini anawaambia katika kusikiliza, sikilizeni Israel.
But in listening,
Sasa Israeli ni nani?
Jacob was only gathering. The one who was speaking is Israel.
Yakobo, Israeli ni nani?
Is Israel.
Israeli ni Yakobo aliyebadilishwa, na alibadilishwa alipokutana na malaika wa Mungu.
Israel is a and he got changed when he met
Na ukisikia malaika wa Mungu kwa nyakati hizo ni Kristo mwenyewe, lakini alikuwa hajaja katika mwili, kwa hiyo alikuwa anaitwa ni malaika wa Bwana. Kwa hiyo wakang'ang'ana pale, naambia nibariki, nibariki.
He was fighting.
Sasa kwa nini alikuwa anataka baraka wakati ashapata baraka kwa baba yake za ndugu yake, na baba yake alisema azirudi nyuma?
He wanted blessing when he had already blessing from his father.
Upo? Elia upo?
Sana sana.
Sasa baada ya kushindana na malaika wa Bwana, Biblia inasema ilibidi malaika afanye kazi ya ziada ya kutegua ama kudhoofisha nguvu iliyokuwa ndani yake ya kushindana naye, nguvu ya mwili.
After had to do something extra to weaken the so that
Akamuuliza, unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israel.
he said,
Maana yake Israel, maana yake ni mtu wa Mungu.
Israel
Maana yake umebadilishwa kuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye haki ya kukusanya kusanyiko la watu wa Mungu ni Israel, Peke yake ndio mwenye haki na uhalali wa kukusanya kusanyiko ili aseme na watu. Sasa hilo la kwanza. Kwa hiyo lazima uwe makini, unamsikia nani katika kukusanyika hivi, unamsikiliza nani? Unamsikiliza Yakobo ama Israeli? Jambo la pili, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msikialo. Ni wajibu wako wewe kusikia, kuwa makini unasikia nini, kwa sababu unachokisikia ndicho kinachokutengeneza, kinamtengeneza ule mtu wa ndani. Hata leo hiki tuko vile tulivyo kutokana na tuliowasikia. Kama ulisikiliza dini, dini imekukaa imo humo ndani na huna kosa, kwa sababu ndicho ulichosikia. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa makini, tunamsikiliza nani, kwamba ni nani unampa haki ya kusema na maisha yako. Sio kila mtu ana haki ya kusema na maisha yako. Na jambo la tatu, Yesu akawaambia angalieni msikialo. Maana yake ule uelekeo wa moyo wako, your attitude will determine whether you receive or you don't.
Hali ya moyo wako itaamua kwamba unapokea au hautapokea.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Hayo mambo matatu yanakukabili leo. Unamsikiliza nani? Unasikiliza nini? Unasikiaje? Anaanza kusema ah, hilo nalijua tayari, hilo yani neno hilo halitakusaidia, ameshakuacha. Maombi yangu ni Mungu atujalie kuwa na moyo wa ufahamu na roho ya kufundishika, na Mungu awabariki.
Ya hivi ndivyo ilivyo.
This is the way it is.
Ya Bishop aliongea hapa.
Bishop said here,
Ya najua hiki ni kipindi cha Kallinga.
I know this is time for Kallinga.
Ya najua hata Pastor Elia akaongea hivi.
I know even Elias said the same.
Yaani maana yake ninapoongea sio nimechanganyikiwa.
And when I'm speaking, I'm not frustrated or confused.
Ya ila naongea katika utimamu wote.
I'm speaking from my wholeness.
Ya anatuandaa ya kusikia.
And he's preparing us to be able to hear.
Ya unasikia nini?
What are you hearing?
Ya unasikia vipi?
How?
Ya na unasikia namna gani?
And how are you hearing?
Ya sasa kwangu mimi
For me,
hata tungeishia hapa
even if we will end here,
alafu kaondoka na ufahamu huu.
and you go back with this knowledge, understanding,
Ya ukijua usikie vipi,
to know how you should hear, you should hear inside, with which heart,
ya usikie nani, ya kwa moyo upi, maisha yako yangekuwa baraka kabisa.
your life would be a blessing.
Uongozi yani hayo
And the leadership, our leader, this is the leadership.
ya to know
Kujua
what to listen.
nini cha kusikiliza.
Who are you listening?
Unamsikiliza nani?
And how are you listening?
Na unasikilizaje?
Yeah, sometimes
Wakati mwingine
in a real world,
katika dunia ile halisi
we had a right
tunazo haki
to take somebody to court.
kumchukua mtu na kuzungumza kwa niaba yake kile alichoongea.
No, kumpeleka mahakamani.
Kumpeleka mtu mahakamani.
There are people who spoke to you and they made you the way you are.
Kuna watu waliongea na wewe wakakutengeneza ukawa hivyo ulivyo,
But there is no such a court
lakini hakuna mahakama hiyo.
where you can go and say, I'm affected because somebody spoke to me.
Anasema nimeathirika kwa sababu kuna mtu aliongea na mimi, unaenda kushtaki hivyo mahakamani.
Michael, why do you think there is no court?
Michael, kwa nini unafikiri hakuna mahakama hiyo?
Because you have a choice.
Yeah.
Anasema kwa sababu unayo haki ya kuchagua kile unachosikiliza
And you also have a responsibility of your consequences.
na unaowajibika kwa matunda au matokeo ya kile unachofanya au unachochagua.
Therefore, thank you so much, Bishop Donald.
Kwa hiyo asante sana Askofu Donald.
If you learn something,
Kama ukijifunza kitu,
yeah, mke wa Donald, mke wa Donald.
mzee, kwani usiendelee Waingereza?
Okay. The wife of Donald, on her way coming here,
Mke wa Donald alipokuwa njiani anakuja hapa, alikuwa anawaza, alikuwa anasikiliza, alikuwa anaomba.
she was thinking, she was listening, she was praying. Now, this Is a listening family.
Hii ni familia ambayo inasikiliza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Therefore, I want now to start to talk to you now. Nataka nianze kuongea na wao sasa. Nataka nianze kuongea sasa.
So, yeah.
Ameshasema.
I mean, umeongea Kiswahili kwa hiyo
Sasa Chazi,
Charles,
naomba fungua kitabu cha Mwanzo 17.
open the book of Genesis 17.
Soma pale.
Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari kuanzia wa kwanza. Anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitalifanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Amen. Sasa ambaye ni Mwenyezi.
The God who owns everything.
I am Almighty God.
Mimi ni Mungu mwenye uwezo wote.
Yeah, to me all things are possible.
Kwangu mimi yote yanawezekana.
I am this God.
Mimi ndiyo Mungu huyu.
I am God.
Mimi ni Mungu
I am Almighty.
mwenye uwezo wote.
Before there was a mountain,
Kabla kulikuwa na milima, kabla ya kuwepo mlima nilikuwa Mungu.
I am God. Before there was a sea,
Kabla hakujawa na bahari, mimi ni Mungu.
I am God. I am
Mimi niko,
God.
mimi ni Mungu.
I want you to know me.
Nataka wewe unijue mimi.
And I'm about to say some things,
Na kwa sababu ninakaribia kusema vitu fulani
yeah, which will need you to know me.
ambavyo vitakuhitaji wewe kunijua mimi.
Yeah, for you to receive them.
Katika kukujua katika wewe kunijua mimi ili uvipokee hivyo vitu.
He said, I am Almighty God.
Akasema mimi ni Mungu mwenye uwezo wote.
Yeah, now go before me
Na akasema uende mbele zangu
and be thou perfect.
na ukawe mkamilifu.
Be perfect.
Uwe mkamilifu.
Yeah, because what I want you to know,
Kwa sababu kile ambacho nataka ukijue,
I want you to be perfect.
nataka wewe uwe mkamilifu.
If you're not perfect,
Kama hauko mkamilifu, huwezi.
you cannot. Okay. I am God.
Mimi ni Mungu,
Yeah, be perfect.
uwe mkamilifu.
I'll make you
Nitakufanya
a father of the nations.
baba wa mataifa,
And out of you,
Na nje au na kutokea kwako wewe
Yeah, kings will come.
wafalme watatokea.
Yeah, from you.
Watatokea kwako.
Now, in our churches
Katika makanisa yetu
and in our upbringing,
na katika kuinua na kukuza,
I don't hear so many times
sisikii mara nyingi
when they say,
wakiwa wanaongea
wafalme watatoka kwako.
that the kings will come out of you.
Haongei hivyo, ila Mungu anaongea hivyo.
They don't say that. But God is saying that.
Anaongea na Abrahamu,
He's talking to Abraham.
anaongea na maisha yake,
He's speaking to his life.
anaongea na watoto wake.
He's talking to his children.
Alafu uzuri huyu Mungu
And the goodness about this God,
anaongea haya mambo
he's talking about those things
wakati Abrahamu hana mtoto.
when Abraham didn't have any child.
Ya, na amejitahidi kupata mtoto, ya, na akampata Ishmael,
And he tried to have a child. And in those trials, he got Ishmael.
ila Mungu anakuwa hatambui huyo.
And God didn't acknowledge or receive him.
Ila Mungu anaongea habari ya maneno yake.
But God is talking about his word.
Ya, anaongea habari ya yale ambayo yeye anasema.
He is talking about what he is saying.
Hizo habari za Ishmaeli ni zako Abrahamu.
The issue of Ishmael is your issues, it's your business.
Ila mimi siongei Ishmaeli.
But I'm not talking about Ishmael.
Ya, mimi naongea habari za mke wako, ya habari za watoto wako, ya habari za uzao wako.
I'm talking about your wife, about your children, about your children.
Sasa asubuhi ya leo, yale ambayo tunaongea hapa,
This morning, those things that we are talking here,
yani moyo wa Mungu.
it's God, it's the heart of God.
Yaani moyo wa Mungu unaujuaje?
How do you know the heart of God?
Ya moyo wa Mungu unaujua kwa maneno yake.
You can know his heart by his word.
Ya anachoongea ndio moyo wake.
What he's saying, that is his heart.
Ya huo ndio moyo wake yeye.
This is the heart of God.
Ya unajuaje moyo wa Mungu?
How do you know the heart of God?
Ya unaangalia anasema nini?
You are just be careful and attentive on what he's saying.
Yale anayoongea ndio moyo wake ule.
What he's saying, that's what is his heart.
Yale anayoongea
What he's saying,
yale ndio moyo wake.
that is his heart.
Sasa anaongea
He's saying,
habari za Abraham.
he's talking about Abraham.
Ya anaongea habari za uzao wa Abraham.
He's saying about the generation of Abraham.
Ya anasema uwe mkamilifu.
He said, go and be perfect.
Sasa ya mahali hapa
In this place,
Vero, kuwa mkamilifu unakuwaje sasa?
Vero, how do you become perfect?
Eh? Yeah.
Please help me.
Yeah.
Please help me.
To be perfect
Kuwa mkamilifu
is simply to believe God.
ni rahisi tu kumwamini Mungu.
To be perfect is simply to believe God.
Kuwa mkamilifu ni kirahisi tu kumwamini Mungu.
Abraham said,
Ibrahim anasema,
I am dying.
ninakufa, sina mtoto.
I don't have a child. That is not perfection.
Hiyo sio ukamilifu.
That does not allow God to work.
Hiyo
Haimruhusu Mungu kufanya.
haimruhusu Mungu kufanya ya.
But the time came,
Ila kuna muda ukafika,
Abraham
Abrahamu
saw himself
akajiona mwenyewe kama baba wa mataifa.
as a father of the nations. He did not see his wife.
Hakumuona mkewe, hakuona umri wake,
He did not see his age. And then he spoke.
na then akaongea akasema, mimi ni,
And he said, I am. I am.
mimi ni, mimi.
I am. And when he said that,
Na aliposema hiyo,
that was perfection.
hiyo ndio ukamilifu.
Elia, unaelewa? Yeah. Yeah. Kuwa mkamilifu
To be perfect
ni kuamini.
is to believe.
Kuwa Pita kwamba basi.
To be perfect is to believe.
Sasa mimi nilikuwa sina kiwanja cha kanisa.
Didn't have a plot for building a church.
Ya tulikuwa kwenye shule.
We were in YWAM.
Ya shule St. George.
They were in school, in St. George School.
Ya ukitaka kuweka madhabahu
And there we were preparing a place like this.
wanasema hili darasa sio kanisa.
They say this is a classroom, it's not a church.
Ya ukitaka kupamba ya wasema hili sio ni darasa hili.
If you want to decorate, this is a class, this is not a church, you cannot decorate.
Hauwezi ukaendeleza,
You cannot go ahead and you cannot renovate, you cannot do anything.
hauwezi ukaboresha. Sasa ile ndio maana ya laana.
This is the meaning of curse.
Yaani ndio maana ya laana. Laana maana yake you are blocked.
Curse, laana maana yake umefungwa.
Basi.
Curse, that means you are blocked.
Sasa tukaanza kutafuta kila ardhi.
And then we started to look for a plot.
Ya tukakuta ardhi inauzwa milioni 38.
We found a plot they were selling for 38 Tanzanian million shillings.
Ya hata mimi nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina hela.
I didn't have money.
Ila nikaenda kuomba.
And I went to ask for money.
Ya wakati naomba, ya Mungu akanijibu.
And when I was asking for money, God answered.
Akasema, wewe ni mtoto wa Abrahamu.
He said, you are a child of Abraham.
Hiyo ardhi ni yako.
That land is yours.
Ila hao wanaokuuzia
But the people who are selling,
wamekushikia tu
they were just holding it for you
mpaka uweze kufika mahali umejua
until you reach a place where you know
wewe ni mtoto wa Abrahamu.
you are a child of Abraham.
Basi nikatoka pale,
When I was out of there,
ya sikutoka na hela, sikutoka na hela, na furaha,
I didn't get out, but I got out with happiness.
ya nitoka na uhakika,
I went out with a confidence, with assurance.
ya nitoka na ugunduzi
I had a discovery
kwamba mimi ndio mmiliki,
that I am the owner.
ila hao wameshika tu.
They are just holding it for me.
Ya na baada ya pale sasa, ya nikaendelea,
After that, I proceeded.
ya nikaanza kuongea kama mmiliki,
I started to speak as the owner, as the owner.
ya nikaanza kutembea kama mmiliki, ya nikaanza kuona kama mmiliki.
I started to walk as the owner. And I started to see as the owner.
Yani maana yake Elia nikawa perfect.
He became perfect.
Baada ya hapo the land was released.
After that, baada ya hapo ardhi ikaachiliwa.
Pale mahali
That place,
hapakuwa na umeme, hapakuwa na maji, hapakuwa na maendeleo, ila palikuwa panahitaji nuru.
there was no electricity. There was no water. No any development. But it needed the light.
Ila sasa pana maji, ya pana nuru, pana maendeleo.
But then, now there is water. There is a light. There is a development.
Kwa sababu gani?
Why?
Pana mtu ambaye ameamini.
There is a person who believes.
Sasa kongamano hili
So the reason why we have this conference
ya linaandaa waamini,
is just to prepare for believers.
watu ambao wataamini, watu ambao watajua wao ni nini,
People that they will believe. They will know who they are.
wataongea walichojua.
They will speak what they have understood and
Ya na hayo maeneo ambayo yana giza,
those places, those places with the darkness,
ambayo yana ukiwa,
that places that are empty,
ambayo hayaendelei,
those places that are not developing,
maana yake yatafunguliwa, yataachiliwa.
they will be set free. They will be released.
Hebu soma Efeso haraka haraka, Efeso sura ya kwanza pale.
Efeso chapter 1.
Anaona urithi wote.
He sees the inheritance.
Anamwona Mungu anayetenda yote sasa na kusudi lake.
He's seeing God who is doing everything according to his will.
Anaona wingi wa neema.
He's seeing a lot of grace.
Anaona masamaha.
He's seeing a forgiveness.
Anayaona mambo hayo.
He's seeing all these things.
Anayaongea.
He's speaking them.
Anaongea.
He's speaking them.
Anaongea.
He's speaking.
Anaongea nini?
What is he saying?
Anaongea anachoona.
He's saying what he's seeing.
Anaongea anachoona.
He's saying what he's seeing.
Anaongea anachoona.
He's saying what he's seeing.
Anaongea na Waefeso nao
He's telling the Ephesians, and he's praying for Ephesians to be able to see what he's seeing, to be able to say what he's saying, to receive what he's receiving.
waone anachoona, waseme anachosema, wapokee anachopokea. Yaani manake kama Paulo akienda Rumi, akienda Efeso, ya akienda Korinto, kila alikokwenda watu walibadilika,
If Paul go to Rome, if he go to Ephesus, he went to Corinto. When everywhere he went, people were changing.
watu wakaanza kutawala, watu wakaanza kuendelea, watu wakaanza kumiliki.
People, they started to reign. People, they started to develop. They started to own.
Kwa sababu gani?
Why?
Alianza kuongea nao yale mambo anayoyaona.
He started to speak. He started to say to them what he is seeing.
No, unapata picha hiyo?
Nova, are you getting this?
Yeah.
Naona tu, wewe ndio tafsiri.
Yeah.
Naona nguvu ya maneno.
I see the power of words.
Naona Paul ambavyo anapokea.
Yeah, the way Paul receives.
Naona Paul anavyoona.
Yeah, the way Paul sees.
Alafu vile anavyokuja kutoa.
Yeah, the way he also gives out.
Na vile ambavyo pia kwenye kutoa kwake kunabadilisha namna ya watu kuona.
Yeah, the way it changes people.
Kwa hiyo kama nafurahi ile namna ambavyo kila unaposikia kinachokujaga ni picha.
Yeah, whatever you are listening, yeah, comes a picture.
Ukisikia unapata picha.
Yeah, when you hear, you get a picture.
Na ukishaona basi unakuwa.
Yeah, you grow in what you see.
Kwa sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yeah, the Bible says, yeah, the way you see inside yourself, yeah, the way you are.
Kwa hiyo tukibadilishwa tunavyoona, tunabadilishwa tulivyo.
As we change the way we see, yeah, the way we are. Praise God.
Amen.
Praise God. Flora uko hapo. Hebu karibu unaposikia.
Flora, welcome, and let us, as we keep on hearing, let us hear what you are hearing.
Haraka haraka sana speed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi binafsi nafurahi.
Myself, I'm happy.
Tokea katika mwanzo alipokuwa unaongea kuhusu habari ya Abraham,
Yes, since the beginning when we talked, you talked about the issue of Abraham.
kwamba yani Abraham kilichobadilishwa ni kuanza kuona,
Yes, sir.
What was changed in Abraham is to start the way of seeing.
na pia alipoanza kujiona vile
When he started to see himself different, he started to speak.
akaanza kuongea kwamba yeye ni kitu gani,
He started to speak who he is.
kwamba hata baba unapoongea kuhusu habari ya Efeso,
When you are talking about Efeso,
kwamba Paulo anavyoongea
that the way Paul is speaking,
wale watu waanze kuona vile ambavyo Paulo anavyoona,
people, they should start seeing the way Paul is seeing
na pia waanze kuongea kile Paulo anachokiongea.
and start to speak what Paul is speaking.
Ni kama tu kwamba na mimi naona kwamba yani kwamba kuna yani katika yani ufahamu yani unafanywa upya katika ufahamu wangu,
So I see that I'm being renewed in my mind, in my knowledge, in my understanding.
na pia kuona kwamba hata baba unaposema kwamba hili kongamano kwamba linaandaa waamini,
Yeah.
I'm glad when you say this gathering is preparing believers.
kwamba na wao waamini niwe na uwezo wa kuweza kuona.
So when they believe, they will be able also to see.
Nikiwa na uwezo wa kuona nitaweza kuongea kile ninachokisema, ninachokiona.
And if I can see, then I can speak what I'm seeing.
Na pia nikiwa na uwezo wa kusema ninachokiona itanipa kumiliki mahala pale.
And if I'll be able to say what I'm seeing, then I will be able to possess what I'm seeing.
Kwamba na mimi inanipa tu kuona kwamba hata na nikaanza kuona kwamba hata mimi Mwasonga nahusika.
And I started to feel and to see that I'm also responsible here in Mwasonga.
Kwamba binafsi kwamba tunaona kwamba akili zangu zinafanywa upya.
Myself, I see that my mind is renewed.
Yaani tu kwamba kutokukaa mahala pamoja, ila tu kwamba kuanza kuona vitu na kuongea na kuvimiliki hivyo vitu.
Not just to settle in one place, but start to see things, to speak them, and start to possess them.
Ni hivyo.
Good. Soma Zaburi 8
Wa baharini na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Good. Sasa
Now,
hapa anaongea nguvu ya maneno.
he's talking about the power of words.
Ya, na wengi wameandika vitabu vya nguvu ya maneno,
A lot of people wrote books about the power of words.
ila mimi siongelei nguvu ya maneno
But for me, I'm not talking about the power of words.
ya wala siongelei kuongea.
But I'm not talking also about speaking.
Ya mimi naongelea moyo wa Mungu.
I'm talking about the heart of God.
Daudi anapoongea Zaburi anashangaa.
When David is talking about these psalms, he's amazed.
Ya anashangaa moyo wa Mungu ulivyo.
He's amazed on how the heart of God is.
Anashangaa Mungu alivyomweka mwanadamu.
He's amazed on how God was blessing a man.
Anashangaa Mungu alivyomtukuza mwanadamu.
He's amazed on how God was lifting or glorifying a man.
Sasa Daudi haongelei maneno.
So David is not talking about words.
Ya wala haongelei kukiri tu.
He's not talking about confession.
Ila anaongelea moyo wa Mungu.
He's talking about the heart of God.
Hata Mungu akiwa anaongea na Abrahamu,
Even when God is talking to Abraham,
anaongea moyo wake.
he's expressing his heart.
Anaongea mawazo yake.
He's talking about his ideas, his thoughts.
Anaongea mapenzi yake.
He's speaking about his will.
Hayo ndio ambayo Mungu anaongea.
That's what God is saying, speaking.
Hata kwenye kongamano letu hili, ya tunapokea moyo wa Mungu, ya moyo wa Baba, ya moyo wa mtawala.
Even in this congregation, we are receiving and we are talking about the heart of God, the heart of Father, the heart of the ruler.
I am.
Mimi niko.
Ya that I am.
Mimi ndiye ambaye ndiye.
Ya mimi niko ambaye niko ya.
Mimi niko ambaye niko.
Sasa upo. Upo. Huyu bwana hapa
This month,
ya tunamlipa 400,000
we are paying him 400,000 just to drive us around.
ya kutuendesha ya kwa siku tatu hizi.
In these 3 days,
Ya hizo 400,000 zaweza kuwa kaburi lake.
those 400,000, it can be his cemetery.
Yaani anaweza akaa kila anachowaza 400,000.
He can be thinking about 400,000 all the time.
Ila Mungu hajamleta hapa kwa ajili ya 400,000.
But God didn't bring him here for 400,000.
Ila amemleta hapa asikie.
He was bringing him here to hear.
Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi.
You are the inheritor.
Ya wewe ni mmiliki.
You are the owner.
Wewe ni mfalme.
What, you are a king.
Hata mimi namlipa 400,000 huyu bwana.
Even I
Ya mimi ndo namlipa 400,000 huyu.
am the one who is going to pay the 400,000.
Ya na mpaka sasa
Even until now.
ila na imani.
But I believe. I have faith.
Sasa hiyo imani ndo inaitwa niko kamili.
That faith that I'm perfect. That's what is called I'm perfect.
Sasa
Now,
mwakani
next year,
Prosper,
stand up.
wewe umechangia shilingi ngapi conference hii?
How much did you contribute for this conference?
23.
Sasa kongamano hili linasema kwamba mwakani tarehe kama hizi huyu atatoa 500,000.
And this congregation is saying next year, the conference like this, he will provide 500,000.
Kwa kusikia tunaviongea tu.
But by hearing what we are seeing here,
Yeye huyu hana nyumba kama mimi.
he's having a house.
Hana.
He doesn't have a house just like me.
Ila Michael, mimi najua 2024 mwakani huyu atakuwa na nyumba yake.
Amen. But I know 2024, he will have his own house.
Yaani Bishop Donald, hayo mambo kwangu ni kweli. Hayo mambo ni kweli.
He said, Bishop Donald, these things are true.
Mwakani huyu bwana atakuwa ndani nyumba yake.
Next year, this man, he will have his own house.
Ungependa kuwa na mtoto pia?
Would you wish to have a child also?
Waambie watu wasikie nao.
Tell these people.
Ningependa kuwa naye.
Yeah.
I would like to have a child.
Exactly.
Very.
Majira haya.
Yeah. Hebu simama ili uongee.
He said, next year in this season,
Mwakani majira haya atakuwa naye, si nyumba, tuna watoto hapa.
Yeah. Exactly.
it's not only house but also children.
Endelea kuongea.
Ya mimi binafsi najengwa sana
Myself, I'm so encouraged and built, and I'm so strengthened.
na ninaimarishwa sana vile ambavyo Mungu anayaleta haya maneno kirahisi kwetu,
The way God is bringing these things, these words so easy to us.
kirahisi kabisa kabisa.
Easy.
Anaongea na Abrahamu akiwa hajielewi.
Yeah.
He's talking to Abraham when Abraham didn't know.
Abrahamu hakonekti kabisa, lakini Mungu hachoki kuongea naye.
He doesn't connect. But God is not tired.
Anayaleta yale maneno kwa Abrahamu mpaka Abrahamu akaanza kukonekti naye, akaanza kuungana na maneno yale ya Mungu.
God kept on speaking to Abraham. Till Abraham started to connect. And he started to join with those words from God.
Sasa baba anapozungumzia moyo wa Mungu, ninausoma kutokea kule kwenye misingi kwa Abrahamu,
So when Father is speaking about the heart of God, I see it from Abraham as a foundation.
lakini nashukuru alivyouleta kwa Paulo pia huko kwa Efeso.
He is happy the way he was bringing it to Paul in Ephesus.
Naona Paulo akiwa ameconnect, na hii ndiyo inayonisaidia kuona Paulo akizaa kila maeneo.
I see Paul was connecting. And this is helping me to see why Paul becomes so fruitful and everywhere he stepped, he was succeeding.
Unaona kila anapokanyaga anafanikiwa. Yaani hakuna mazingira yaliyomzuia Paulo kufanikiwa.
There was no environment that was blocking Paul to do something.
Kila alipokanyaga Efeso, mazingira yanapinduka.
Everywhere he was stepping, the environment was changing.
Exactly.
Kakanyaga Korinto,
Went to
Exactly.
mazingira yanapinduka, kwa sababu yeye hakuwa na maswali maswali.
Corinth, it was changing. Because he didn't have questions.
Alikuwa yeye ni moja kwa moja kusikia, kutenda kile ambacho Mungu anataka.
He went directly to hear and to do what God was wanting.
Kwa hiyo inanibariki tu ninaposikia vile ambavyo ninapokea na kuchukua tu yale ambayo nimekusudiwa toka baba hajakutana na mama.
It is blessing me, it is blessing me. I receive and take what God ordained before the foundation.
Yeah.
Before the father, his father and mother met.
Wamechangia shilingi ngapi hii conference iliyopita?
How much did you contribute for the last conference?
Eh? Eh?
250,000.
Eh?
You here and there, you run here and there. No, we are not enjoying.
Ila tunaenjoy kuona watoto ambao ni wasomi,
But we enjoy to see the children which are things.
watu ambao wanaweza kajaji mambo.
The people who can judge things.
Asante sana wewe, nimechelewa kuongea bwana, asante sana. Sasa unaelewa tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Na mimi naendelea kuelewa
I keep on understanding and to just to discover myself.
na kuendelea kujipata Sasa kwa baba alivyosema kwamba umechangia kilo ngapi?
When my father said that how much did you contribute,
Yeah, na mimi inaendelea kunipiga hiyo.
it's like kind of hitting me.
Kwa hiyo mimi pia nimechangia kilo 9.5 kanisa zima.
The whole church contributed 9.5 kilograms of rice.
Na mimi kupitia maneno haya mwakani haziwi kilo 9 tena, kilo 100.
And through these words, next year will not be 9, but 100.
Ni mtoto Elia anatakiwa kuwa na gari au hatakiwi kuwa na gari?
Anatakiwa kuwa na gari.
Hebu semeni vizuri niwasikie vizuri.
Anatakiwa kuwa na gari.
Kweli kabisa.
Is Elia supposed to have a car or not? And they say he should have a car.
Hebu semeni tena vizuri.
Anatakiwa kuwa na gari.
He should have a car.
Sasa kuna watu wengi ambao
Said that this place, this plot is mine. They are just keeping it, just holding it for me.
Kwa hiyo nimependa tu hiyo imani aliyoongea.
I love that faith.
Ni kuamini tu, tunapoamini tunaleta kwenye ukamilifu.
Just to believe. As we believe, we come to the perfection.
Kwa hiyo nikawa napenda na sisi kwa baba
And that I want also for our Father.
kwamba tuliamini tu neno la baba.
We believe the word of God.
Na napenda tu neno kwenye moyo wa baba, kujua moyo wa baba.
So in this topic about knowing the heart of Father,
Napenda tu vile ambavyo natuketisha kujua kama watawala, kujua kama wana, kwamba kuona tu moyo wa baba
I like the way you are making us to settle there. To know as a children, to see the heart of Father.
kwamba yako mambo kama ni haya kwamba watu hawapendi kuona baba hata na pikipiki.
There is people who doesn't want to see him with a motorbike.
Watu hawapendi kuona hata baba anakuwa na gari, hata ile nyumba watu hawapendi.
They don't want to see him with a car. They don't want to see him with a house.
Ila inakuwaje kwangu kama mwana?
But what will happen?
Kama mwana ya.
Naonaje mimi?
Exactly.
How do I see as a son?
Na ninawezaje kukabiliana na hiyo vita?
How can I fight this battle?
Kwa hiyo ni kama tu nairudisha kwamba ninakataa hiyo, hii kitu inawezekana kwa sababu ndivyo alivyo baba na sisi ndivyo tulivyo.
It's bringing back. I reject it. It is possible. Because that's the way he is and that's how we are.
Tupo ndani ya baba na baba yupo kwetu sisi.
We are in him and he is in us.
Kwa hiyo ni kama tunageuza kile ambacho kinaendelea.
So we can change what is happening.
Kwa hiyo napenda sana bishop hiyo.
I like it.
Napenda vile ambavyo unaongea na rahisi tu.
I like the way you, in that simplicity.
Kwa unajua nimechangia shilingi ngapi conference hii?
Do you know how much I contributed for this conference?
Unajua?
Do you know?
Unajua nimechangia shilingi ngapi?
Do you know how much I contributed?
Mimi sikuhata na shilingi moja. Mimi na maneno tu haya.
I don't have any money. I just have words.
Mimi sina gari, sina hela, ila na haya naongea haya.
I don't have money, I don't have car, I have those words, these words that I have.
Ila lengo ya kuandaa kongamano hili Chiana Michael, simply speaking, kabisa, mwaka ujao we expanding territories.
Amen. The reason why we prepared this conference is that next year we want to expand the territories.
And my heart is,
Moyo wangu ni Paulo peke yake
Paul alone, you have to sponsor the whole conference.
atoe mchango wa mkutano mzima.
That's my heart.
Huo ndio moyo wangu, hiyo ndio imani yangu, hiyo ndio pumziko langu,
That's my faith. That's my resting. And it is possible.
na inawezekana.
Unajua maneno haya?
Sana sana sana.
Do you understand?
Na ndiko tunakoitwa na Mungu.
Exactly.
Kwa conference kama hiyo
Au mwenzangu amechangia shilingi ngapi leo?
mimi wala sikumbuki shilingi nilikuwa
Yeah. Yeah. Yeah.
A bit because of rain.
Tukapumzika Sheli, akajificha pale Sheli.
And we went to a filling station and hide there.
Tulipomaliza kuweka mafuta,
When we finished putting fuel,
basi mzee akanambia twende. Nikamwambia mvua inanyesha sasa, nikamwambia twende.
he said, "Let's go." And he said, "It is raining." Bishop said, "Let's go."
Sasa ikanikumbusha,
It reminded me,
na kweli na mvua ile tukaondoka pale, na mvua ilitunyeshea kweli kweli, tuliloa sana.
and it was raining, and we drove away. And it was raining on us. We were completely wet.
Nikamwambia mzee, najua
I know. He said, "I know."
huna nguo za kubadilisha. Yaani mimi ndani yangu nilikuwa nikiwaza hivyo, huna nguo za kubadilisha.
So he was thinking that, Bishop, you don't have clothes to change.
Ah, no, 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 twende tuondoke.
And he said, "Let's go, let's go."
Ikawa ndani yangu inanirejelea lile swali la wakati muda mwingi sana.
And in my mind came a very old question.
Ninabarikiwa kuwa na baba
I'm blessed to have a father
ambaye hazuiliki na mazingira.
that is not blocked with the environment.
Tunafanyaga tu, anatoka tu Ngoma anakuja mpaka huku kwetu Mwasonga, na wakati mwingi wote anaweza akafika hapa akiwa na vumbi mpaka kwenye pua.
He go from Tuangoma, he come until here, Mwasonga. He can arrive here. He's full of dust until to his nose.
Yaani sisi ndo tunampa mafutio ya kujifuta.
And we pick something to clean his face.
Wakati mwingine huwa na hoji, kwa nini baba inakuwa hivi? Mbona pale kanisani magari yapo?
And sometimes I ask, why is it like this while in the church there is a lot of people with cars?
Wala yeye hajibu mengi. Nakwambia tu tuendelee,
And he don't answer those questions. He says, "Let's go ahead, let's go."
tusonge. Kwa hiyo kimsingi hatuna fedha,
The reality is that we don't have money.
lakini haituzuii kuandaa na kufanya mambo kama haya, na wakati wote tunafanya na yanaendelea.
But it doesn't stop us from preparing and do things like this. All the time we have been doing and we keep on doing.
Yeah. Mama
Mama Pastor, please come forward.
unaonaje kazi ya Mama Elia hapa kwenye conference hii?
How do you see the work of Pastor Elia in this conference?
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Imekuwa ni kazi njema,
It has been a great job.
na mimi nilikwambia toka mwanzo namwamini
And I say to you since beginning that I trust her, even if I'm not there.
hata nisipokuwepo. Naamini kazi yake ni njema.
I believe her work is great.
Mara hata tulipokuja kwenye kongamano la wanawake,
Even when we come to the women conference,
niliona jinsi ambavyo walikuwa wakishirikiana
I saw how they were working together.
na wakifanya kwa ubora sana.
And they were doing in a very perfect way.
Hapo unasikia maneno hayo?
Yeah, ndio.
Unaonaje?
Naiona tu imani ya mama kwa mtoto wake.
Exactly.
Naona tu uzoefu wa yaliyopita unavyompa ujasiri wa kwamba hata haya yatafanyika kwa ubora.
Exactly. Exactly.
I see a past confidence that she's talking about the previous conference, but which she's using it to predict this conference that will be also good because she managed the previous one. Go back. Fahamuni basi ya kuwa wale walio so I will say the scripture for your sake. This is Galatians chapter 3. I will start from 7. Ni Wagalatia sura ya 3, nitaanza mstari wa 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyonena tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tarudia kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 14. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyo tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi Roho kwa njia ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa hii conference inaongelea habari ya kuwa mwana.
Tena,
Hii conference inaongelea habari ya kuwa mwana.
this conference is talking about a sonship.
Paulo anapoongea,
Paul, when he's speaking,
anaposema sio njaa
he's saying not because of hunger,
wala sio shida
it's not because of any kind of shida ni problem,
wala sio hatari,
and not any danger.
ila katika haya yote
In all these things,
tunashinda na zaidi ya kushinda.
we overcome. We are more than conquerors. All these things.
Ndani ya shida
In the middle of problem, we are overcoming.
tunashinda, ndani ya hatari tunashinda,
In danger, we overcome.
Amen.
ndani ya mauti
Yes.
Even in death, we overcome.
tunashinda, ndani ya dhiki
In any need, we overcome.
tunashinda. Hivi kinachoshinda ni nini hicho? Ya, anasema ili tupokee ahadi ya Roho. Maanake tuna roho ya imani.
He says so that we can receive the promise of spirit, so that we have a spirit of faith.
Ya, na roho ya imani ikoje? Haya mambo ambayo tunaongea hapo ndio imani yenyewe hii.
And how is the spirit of faith is? The spirit of faith is these words that we are speaking here.
Haya ambayo tunaongea hapa,
What we are speaking here.
haya ndio maisha yetu.
This is our life.
Sasa Paulo anapoongea
When Paul is speaking,
anasema wale walio wa imani
he said those believers, those people of faith,
hao ndio wana wa Abraham.
those are the children of Abraham.
Ya, wanahesabiwa haki kwa njia ya imani.
Then they are counted to be righteous through faith.
Ya. Ya. Sasa
Now,
kuwa mwana maana yake kuwa mrithi wa yote.
to be son is to be an inheritor of everything.
Kuwa mrithi wa yote.
To inherit everything.
Paulo anasema tumebarikiwa na baraka zote.
Paul is saying we are blessed in all the blessings.
Zote zote. Ya baraka zote.
We are blessed with all blessings.
Paulo anaongea.
Paul is speaking.
Ya hiyo lugha ni ya mwana.
That language is the son
Ya hiyo
The language of a son.
Ya hiyo ni lugha ya mwana.
That's a language of a son.
Ya hiyo ni lugha ya mwana.
That's a language of a
Amen.
Ya hiyo ni lugha ya mwana.
son. That's the language of a son.
Amen.
Ya hiyo ni lugha ya mwana.
Amen.
Sasa tunapoongelea habari ya mwana, yanaongea habari ya imani.
When I'm talking about a son, I'm talking about the issue of faith.
Yanaongea habari ya imani.
I'm talking about faith.
Ya imani inatoka wapi?
And where is this faith coming from?
Ya Mungu anaongea nini?
God, what God is saying?
Ya Mungu anaongea nini?
What is God saying?
Anasema katika Abrahamu watatoka mataifa, ya wafalme watatoka.
In Abraham, there will be nations, and the kings will come out of Abraham.
Sasa hapo Mwasonga, ya anapoongea habari ya Eliya, yeye ni mfalme eneo hili,
Here in Mwasonga, when we are talking about Elijah, he is the king of this place.
yeye ni mfalme eneo hili.
He is the king in this place.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameamini, anawaaminisha na wengine.
He believed. And he is making others to believe. He believed.
Ameamini, anawaaminisha na wengine.
He is making others to be believers.
Pokea, anawapokezesha na wengine.
He received. And he's giving it to others.
Sasa hapa hatuongelei Eliya peke yake,
Now here we are not talking only about Elijah.
yanaongea habari ya Zakaria,
We are talking also about Zachariah.
habari ya Peter, habari ya Paul, habari ya Maki, habari ya Charles, habari ya Julius.
We are talking about Peter, about Paul, about Mark. We're talking about Charles. We are talking about Julius.
Hao ndio watu ambao ya lengo la conference hii wanaitwa, wanaitwa, wanaitwa katika nafasi za ufalme,
Those are the people. These are the people. This conference is focusing on them. They are calling. They are calling in a kingship position.
katika nafasi ya ufalme
In kingship position.
wanaitwa hapo.
That's the place of calling.
Ya ndio lengo la kongamano hili, ya lengo la kongamano hili, kwamba urithi ya ni sehemu yetu,
This is the reason of this conference. This is the reason for this conference. That the inheritance is our portion.
ya kwamba ufalme ni wetu,
That the kingdom is ours.
baraka zote ni zetu.
All blessings are ours.
Naomba unapata hiyo?
Ndio mzee.
Yeah.
Tumekuja tu kukabidhiwa.
Bas.
Tumekuja tu kupitishwa.
Bas.
Tumekuja tu kupewa safari.
Bas.
Yeah.
Yeah. Ya ndo lengo la conference hii. Conference hii lengo lake ni kusema haya mambo yanakuhusu wewe.
So the intention of this conference is to say this is focusing on you.
Wewe ni mfalme. Ya wewe ni mrithi.
You are the inheritor, you are the king.
Ya jana imetokea kijana wangu
Yesterday, one of my disciples, Kenneth,
Kenneth akawa anataka kuja na gari huku.
he said, I will come with a car.
Ya mke wangu akamwambia hapana. Akamwambia hapana.
Mama.
My wife
Aha.
Akamwambia hapana.
Sikupata hilo swali tangu mwanzo.
Yaani Kenneth alitaka, alichukua gari aje nayo, lakini mama akamwambia hapana.
kachukua boda boda, kachukua bajaji.
Aha. So Kenneth wanted to take a car to come with it here. And the mama here Ambayo alipitia huko nyuma ya malezi ambayo kidogo yalileta product fulani. Sasa nikawa naongea naye, akaniambia unajua baba, unachoongea nakiona. Alichokuwa akiongea Bishop Kallinga nakiona. Walichokuwa anaongea fulani na fulani. Mama anasema unahitaji tafsiri.
Oh, yeah. Tunaanzia huku ndani, chezi huko. Chezi huko. Chezi, Martin, haraka haraka, Martin, haraka. Tafsiri Martin. Kweli tafsiri Martin.
Yeah. So akawa ananiambia wanachoongea hawa wote,
And then they are telling what they are saying.
ambayo ni story ya binti yangu ambaye malezi aliyolelewa yalimfanya akawa na changamoto kadha wa kadha.
It's a story of his daughter. The way she has been parented back brought her to her challenges.
And akaanza kusema sasa kwamba kweli hizi changamoto Bishop anavyosema naziona,
Then she started saying that the challenge that Bishop is saying, I can dare to see.
na zile ambazo hata we baba unazisema naziona,
Also the challenge that you are saying, I also see.
na watu wote wanavyoongea ni kweli naona.
And all the people they are saying, I can see.
Nimefika mahali ya kuweza kujigawa,
I've reached a point to get divided myself,
kuweza kusimama upande wao na mimi nijiongelee kama vile ni wao, sio mimi.
just to aside to them, and then I can talk about me as the way they talk about me.
Ila sasa baba, nabadilikaje?
But that, how can I change?
Hayo matatizo mnayosema mimi nayaona pia.
All this problem you are talking, I do also see.
Hayawasumbui nyinyi tu, yananisumbua na mimi pia.
They are not only troubling you, but I also troubling me.
Na wanaopenda mabadiliko sio nyie tu, hata mimi nayapenda.
And those who do like changes, it's not only you, but also I like change.
Huyo Wini mnayemtafuta nyie, hata mimi namtafuta.
The wind that you are looking for, I also looking for.
Ila tunampataje?
How can you get that wind?
Nikamwambia mwanangu, tumekuwa tukiongea.
I told my daughter, we have been talking.
Kwenye haya maongezi tumekuwa tukicheka.
In all these talks, we have been laughing.
Kwenye haya maongezi tumekuwa tukilia.
In these all talks, we have been crying.
Kwenye haya maongezi wakati mwingine ameingia kwenye maombi.
In the talks that sometimes we have been entering prayer.
Kwenye haya maombi amekuwa akiingia kwenye mahubiri.
In all these talks, have been also in entering preaching.
Ni swala la muda tu, huyo Wini tutampata.
It's a matter of time that the wind we are going to get.
Kwa sababu haya maneno hayana tabia ya kurudi bila jibu.
This word has not tendency of going and coming back in vanity.
Kwa cha msingi usichokee kuongea kuhusu huyo Wini
The very best thing is not get tired of talking about wind until that wind come into existence.
mpaka huyo Wini atokee.
Unatafsiri, eh?
Anatafsiri kidogo.
Unapumzika.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ya, mimi binafsi tu ninaendelea kubarikiwa
I personally am getting encouraged.
katika mafunzo haya ya uwana.
Yeah, these trainings of being a son.
Kuanzia vile ambavyo nimesikia
Yeah, the way I start to hear.
na jinsi ambavyo story ya Kenneth na jinsi ambavyo imekuwa na baba alivyo decide.
Yeah, the story of Kenneth. Yeah, the way it worked. Yeah, the way the father decided.
Lakini pia nimependa kuona Kenneth ile picha aliyotoka akiwa ndani ya ile gari.
I also liked the picture of Kenneth living in the car.
Kwamba katikati ya mambo yote ya kutokuwa na mafuta ni namna ya kutawala.
In the middle. Yeah, it's a way to reign.
Na baba amesema kwamba imani yenyewe
Yeah, faith says, yeah, these words.
ni haya maneno. Na haya maneno ndo sisi wenyewe.
And these words. Yeah, it's us.
Yaani hili jengo ni huyu Elia.
Yeah, this building here. Yeah, this area.
Na huyu Elia ndo imani yenyewe.
Yeah, this area. Yeah, the faith.
Ya, na hata sisi tumekuja kwa imani hiyo hiyo.
Even us here. Yeah, we come through that faith.
Na tunaamini hivyo hivyo kwamba tunapotoka mahali hapa ni wakina Elia wengi tumezaliwa
And we believe the same way. Yeah, what's in this place? Yeah, so many Elias are coming.
kutokea kwenye maneno haya.
Yeah, from these words.
Na nimependa kwamba tumeambiwa ni kwa imani tunayapokea.
Yeah, by faith. Yeah, we receive.
Na kwa imani binafsi nilipokea, nikaoa kwa hiyo imani, nikazaa kwa hiyo imani, nikaanza kujenga kwa hiyo imani, nikaanza kusomesha kwa hiyo imani, nitaendesha kwa hiyo imani, nitajenga
By faith, I received. I married. Yeah, through that faith, I got children. Through that faith, I began to build. By that faith, I began to raise my children to school. Through that faith. And I will drive also. Yeah, through that faith. Yeah.
Amen.
kanisa
I will
Namna ya elimu, ila kwa imani.
Yeah, not by education, but by faith.
Kwa imani.
By faith.
Paulo anasema yote tumekirimiwa, yote tumekarimiwa kwa njia ya imani.
Yeah, Paul says, we are all blessed. All things are given to us through faith.
Mbingu zimezungumza, kwa nini nisite?
Yeah, heaven speaks. Why should I doubt?
Tumeyapokea na tunaendelea kuyapokea.
I receive and we still receive.
Nafurahia kumuona
I'm glad to see Pastor Zakaria.
Zakaria, ya kwa imani ameyapokea, na ni kama kudunduliza, ila ni kweli.
Yeah, Pastor Zakaria. Yeah, through faith he has received. Yeah, just like adding another. It's true.
Watu waliokuwa hawana uwezo wa kuzungumza wanazungumza na wanaitwa baba.
Yeah, those who are not able to speak. Yeah, they are now the power to speak. Yeah, their fathers.
Sio kwa baba kuitwa tu baba na watoto waliowazaa yeye, ila hata wenye ndevu kuliko yeye.
Yeah, not only for their children, but children. Even the older than him.
Na haya yote ni kwa imani.
Yeah, all these are by faith.
Napenda imani inavyofanya kazi, kwa sababu inazaa watoto ambao tunatoka kwenye stori mbovu ambazo singezipenda, ila kutokea huko imani inatuzaa, na imani inavyotuzaa tunakuwa watu, tunashikika, tunabariki.
I like the way faith works. Yeah, it also brings sons. Yeah, we come from a broken stories. Yeah, you may not be interested. But from there, yeah, faith brings us up. And once you are born of faith, you begin to be human beings. And we are held up. And we bless.
Watu wanapokutana na sisi wanafurahi, lakini kutokea kwa njia ya imani.
When people meet us, yeah, they rejoice. Yeah, but how? Yeah, by faith.
Kwa unaposikia habari ya sonship, kwangu ni furaha, kwa sababu ndiko nilikozaliwa.
Yeah, when you hear this, yeah, about sonship, yeah, it's a joy. Yeah, that's where I was born.
Hata mahali hapa nipo kwa makusudi, na makusudi menyewe ni imani katika hayo maneno ambayo yanatuzaa kuwa wana.
Even this place I am in. Yeah, strategically. And the very purpose. Yeah, faith in these words. Yeah, we are born to be sons.
Asante sana.
Yeah, praise God. Praise God. Martin ananisaidia sana.
Yeah, Martin, you do help me a lot.
Yeah, nilikutana na Martin akiwa hajui,
I met with Martin while he was knowing nothing.
akiwa haelewi, alikuwa Mkatoliki wa kawaida tu, ila akaanza kusikia, akaanza kusikia, akaanza kuamini, akaanza kufaulu, akaanza kuoa, akaanza kuzaa, akaanza kujenga, na hata leo ametoa unabii.
He was not understanding anything. Just a Catholic. He started to hear the word. He kept to hear. He started to believe. He started to pass the exam. He started to marry. He started to get married. He started to build a house. Even today he has given a prophecy.
Utajenga nini?
I build a church.
He has already built his family house.
Ya tayari amejenga familia yake, nyumba ya familia yake.
But he speaks about his church.
Ila pia anazungumza kuhusiana na kanisa lake.
Even the best part, Donald, I like about him.
Ya ninachopenda kuhusiana na huyu Martin sasa.
He says, when people meet my struggles.
Lakini yeye siku zote hakusikiliza changamoto.
But for him, he was not with that.
Yeye yuko bize kutazamisha msalabani.
He was busy leading me to the cross.
Anakuambia Kristo ashamaliza pale.
Yeah, Christ has already done that.
Ila ukikaa pembeni nikawa nasema, baba, mbona kama bado hili halijaisha? Ila yeye anazidi kutazamisha kwamba hayo yameshakwisha.
I was fighting to explain to him that this is still not work as at all. It is done in Christ.
Sasa ni kama unaanza kutembea kwa kuamini kidogo kidogo.
Yeah.
Sasa kadri unavyoamini kidogo kidogo, unaanza kuona kidogo kidogo.
Exactly.
Ya, inafika sehemu unaanza kujipokea kutokea kwake.
Exactly.
Ila inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuna issue ya vimeo pia kwenye maisha, navyo unavishikilia, kadri unavyoviachia vinakuja mbele yako.
Yeah.
Ila yeye yuko busy kuambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Exactly.
Unajua Kristo ameshakuosha.
Yeah.
Sasa ukiangalia, mbona kama sijaoshwa? Sasa kadri unavyotembea unaanza kugundua, kadri unavyozidi kuamini.
Asante, asante sana. Haraka, haraka. Yani glory. Asante baba mchungaji. Anaambia msaidie baba Flora.
Asante.
Asante sana.
Flora sema naogopa kutafsiri.
Naogopa kutafsiri.
Yaani maana yake kuogopa sio dhambi. Ila ukiogopa hauwezi kwenda zaidi ya unavyoogopa.
Asante baba. Ya, Mimi kwa historia fupi nilikuwa Muislamu
I Martin, I was Muslim,
na nilisoma Qur'ani miaka 7.
and I read Quran 7 years.
Haikuwa rahisi sana kuondoka kwenye ile njia.
It was not easy to get out.
Lakini baba yeye alikuwa kila wakati anazungumza,
When Daddy kept on speaking, pray,
anaomba. Ilikuwa kazi ngumu, lakini ikaanza kunipa kidogo kidogo na nikaanza kuamini kidogo kidogo.
it was hard. But it started, and I started to believe.
Lakini mwisho wa siku nilijikuta nimeshaamini
At the end, I found myself I have already believed.
na nikajikuta naanza kujifurahia.
And I found myself being happy with me.
Lakini pia nikajikuta hata watu wananifurahia.
And I start to see people happy with me.
Manake nikafika na mimi nikajigundua kwamba mimi ni salama katikati ya watu naokaa nao.
Then I discovered myself I'm safe with the people who I sit with.
Nikaanza kuwa baraka shuleni,
I started to be a blessing at school,
nikaanza kuwa baraka nyumbani, nikaanza kuwa baraka kwa wazazi.
at home, at my parents.
Hata sasa ni baraka kwa mke wangu
Until now, I am a blessing to I am a blessing to my children.
na ni baraka kwa watoto wangu. Na hata pia watoto wangu hawana roho ya hofu tena,
Until now, my child, and they have not a spirit of fear,
ila wana roho ya uwana tu.
but they have the spirit of sonship.
Hiyo ndio kusema kwamba ngome zimeanguka.
But you see that the,
Exactly. Strongholds.
yeah,
Strongholds are broken. Sema strongholds are broken. Strongholds. Strongholds.
the stronghold are broken.
Na hata sasa hawatajua Uislamu,
Until now, they will never know about the music, but
ila wao ni wana tu,
Come on.
they are sons,
nao wamezaliwa kwa njia ya imani.
and that they are being birthed by faith.
Lakini tokea huko kote
From all those stories.
From all those stories, I see Kenneth.
anamwona Kenneth alikuja akiwa hana mke,
He came without a wife,
Exactly.
ila akapata mke, akapata mtoto, akapata na kiwanja.
and they got a wife. He got a child. He got a plot.
Lakini kwa njia gani?
By which way?
Kwa imani.
Through faith.
Naanza kuona jinsi watoto tunavyozaliwa
Exactly.
And I see the children, that the children that have been birthed by faith,
kwa njia ya imani. Yaani manake naanza kugundua kwamba unaweza kuwa na hela nyingi sana,
and I discovered you can have a lot of money,
lakini kama hujapokea uwana
but if you have not received the sonship
ambao unapatikana kwa njia ya imani,
that we get through the faith, but you are still not a son.
bado haujawa mwana. Lakini mwana hasa ni sisi tuliozaliwa kwa njia ya imani.
But a son, we have been birthed by faith through these words.
Katika haya maneno hata mimi
And I
Amen.
najivunia kuzaliwa kwa maneno haya.
am proud to be birthed through this word.
Hakuna giza tena njiani mwangu, hakuna giza tena ndani ya familia yangu, bali Kristo anatawala.
No darkness, no darkness in my family, but Christ reigned in the house.
Kwa namna gani?
In which way?
Katika imani ndani ya maneno haya.
Through faith in this word.
Maneno haya ni yapi?
These words, which word?
Haya tunayozungumza.
This word we speak.
Baba amesoma, Paulo anasema tumepokea mambo yote, baraka zote kwa njia ya imani.
That lead, Paul says, we receive all things, all blessing through faith.
Hizo baraka tunazo,
And that blessing we have, and we are blessing.
na sisi ndo baraka zenyewe ambao ninaamini.
And I believe,
Nafurahi mnavyonitazama wakati nazungumza.
and I'm so happy you look at me the way I speak.
Kule nilikotokea usingependa kunisikiliza,
Where I came from, you would not be happy to listen me.
lakini kwa njia ya imani katika Kristo tunakuwa na ladha.
But through faith, we have a taste.
Yaani nakumbuka vizuri baba unavyotufundisha.
I remember the way you teach us.
Siku moja ulitufundisha ukasema kwamba kuna wakati Yesu alikuwa anafundisha
One day you teach us. You said there is one day Jesus was teaching,
Who's teaching?
na akafundisha kwa muda mrefu sana.
and was teaching, and they took a long time to teach us.
Wakina Petro wakainuka
The Peter rose.
wakamwambia Yesu, hao watu wana siku nyingi sana, wana muda mrefu sana hawajala chakula,
These people, they have a long time without eating, but allow them to eat.
waruhusu wakale. Sasa ni kama wale watu walikuwa wameshasahau, walikuwa wameshasahau njaa.
And that people, they walisahau kuhusu njaa.
Ni kama maneno yale waliokuwa nasikia
But that words
Na ladha kwao kiasi kwamba njaa ilikosa balance.
But Jesus had a taste to them in a way that the hungry has no space to them.
Na ndivyo anavyotufanya haya maneno.
But there is a way this word made us to be the way we are.
Nimeshuka pale nikawa nashangaa
But nimeshuka pale, just I was wondering,
hii sehemu ilivyopendeza,
this place, the way it is good.
ndani yangu ikasoma kwamba huyu ni Eliya.
Yeah.
Inside of me, I said, this is Elijah.
Na historia ya Eliya naijua
Exactly.
And I know the story of Elijah.
hana elimu,
Yeah.
He had no education.
hana degree,
He had no degree.
Exactly.
wala hana cheti.
He had no certificate.
Exactly.
Alichobeba ni imani.
Exactly.
But the way he has is faith.
Sasa nikaona kwamba imani inavyopasua mambo,
Exactly.
And I know that the first, the way give up to things.
sehemu ambayo elimu hazipiti,
The place where the education cannot pass,
sehemu ambazo hekima za dunia zinagoma,
the place where the wisdom, the earth cannot pass.
naona imani inavyopasua, kwamba hata leo tunasema Eliya
But I can see the faith can pass. Even now we can say that Elijah is the king of this place.
is the king in this place and he is the reason we are here.
Yeye ni sababu kwa sababu tuko mahali hapa.
Hata maneno haya yanasikika.
Alafu napenda kuambia kwamba kuna watu ambao wakisikia Elia ni mfalme wanaumia.
Even these words,
Yes.
Wanaumia kabisa. Mfalme, huwezi kama mfalme, ila ndo habari ndo hiyo sasa. Yaani maana yake hauwezi ukawa mfalme kama huwezi ukatambua wafalme.
You cannot be a king if you don't recognize the kings.
Unaweza ukaona watu wote sawa tu,
You can see all people, they are just the same, but it's not the same.
ila sio sawa hivyo unavyotaka wewe. Huyu bwana anasema namfahamu Elia, hajasoma hivyo, hana vyeti hivyo, ila nikifika hapa naona huyu ni Elia, kapita hapa.
The Martin is saying, I know Elisha, he has got no education, no certificate, but when I come, I see this is the king Elisha is here.
Ndio hivyo.
It's that way.
Na